Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2023. Na hii leo tukiwa tunaendelea na mjadala wetu wa leo tukizungumzia maswala yanayofungamana na vikundi spesheli hususan wale wakongwe na vile vile wale ambao wanaishi na ulemavu kote nchini. Na hapa nilipo nipo katika wodi ya Nyamasibi, eneo la Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, ikiwa na vikundi hivyo pamoja na washikadau mbalimbali. Nataka tu kuzungumza siku hii ya leo kuhusu maswala ya jamii. Wazee wanapokuwa mashinani wanakumbwa na changamoto si haba. Wakati huu wewe kwa mtazamo wako, ni changamoto zipi ambazo wazee na walemavu huwa wanapitia?
Mwanzo asante sana mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Daniel Rogero Manga, mkaaji wa hapa Sosera. Mwanzo narudisha shukrani sana kwa Mheshimiwa Doris Tonya Buri kwa kufika hapa kwetu leo sababu ya kupromote mambo ya GVC. Hii dispensary ambayo inaitwa Sosera Dispensary. Sana sana tuko na changamoto mingi sana sababu tuko na walemavu, tuko na kina mama ambaye wanajifungua hapa, hatuna maji, na hapa vile mnajuavyo tuko karibu na mpaka wa Masai na Kipsigis, wote wanategemea hii facility. Kwa hivyo tunaomba serikali kama itawezekana tupatiwe saa ingine hii mambo ya maternity, hii nyumba ya maternity tupatiwe vitanda na tupatiwe facility hii mashini za kuangalia walemavu.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Nataka kumhusisha chifu wa eneo hili kwanza kabla sijazungumza na washikadau wengine. Hebu tuambie leo mnapoendelea na hamasisho katika eneo hili, hebu tuambie kwanza unaitwa nani, alafu wewe kama chief, kuna wale wakongwe wazee, kuna wale walemavu katika area hii, labda changamoto ambazo wewe kama chief umekuwa ukikumbana nazo ama umekuwa ukiona wanakumbana nazo ni kama gani?
Kwanza kabisa kwa majina ni I'm the acting chief Sakari Nyabogombuna katika hii kata ya Ikorongo, hii kata ya Ikorongo location. Sana sana nikiongelea juu ya wazee wale walemavu hasa. Wale wazee walemavu wote katika ile system ya kupatiwa ile pesa kidogo ya wazee ile na wasaidia wale wazee na wale walemavu wote hawajapata nafasi ya kulipwa. Kwa hivyo wengi bado wameachwa nje, lakini serikali inajaribu kujikaza. Wale wadogo, wale wachache wenye wamechukuliwa tunajaribu kuwaelimisha, hata ingawa hiyo pesa ukipata wajaribu kujisaidia katika maisha yao. Na tunaomba tu, nimeona leo tumetembelewa na Mama Doris Donya Toto ambaye ni mama women rep wa Kisii County. Ningeomba sasa sana amekuja ile hii kusaidia kina mama na wale walemavu na wazee. Naye ningeomba kwanza kuwasaidia sana, wasaidie maji.
Alafu kuna swala la wale ambao wanaishi na walemavu wakati huu, je, unahisi kwamba wanahamasishwa ya kutosha especially kutoka kwa vikundi vya serikali?
Sana sana kuna vile vikundi wanajaribu kuwafuatilia sana kwa karibu, kwa sababu tumekuwa na vikundi vingi vimekuwa registered katika hii Masaba South Group. Kwa hivyo wanaendelea kuwafuatilia ingawa hawajaikimu mahitaji yao. Kwa sababu mahitaji ni mingi, najua kuikimu mahitaji ni fedha. Kwa hivyo inastahili vile vikundi vipewe nguvu kwa kupewa misaada, ndio ingalau iwasaidie. Yes.
Umekuwa ukizunguka kote Kisii kusaidia ama kufanya hamasisho hususan wakati huu kuna vikundi mbalimbali unakutana nao hapa. Je, masuala ambayo yanakumba wazee, walemavu na wale ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali ni kama yapi?
Kwanza kuna trend ingine imekuja mpya, unapata kuna akina mama wenda wazimu, wale watu akili si timamu. Hawa wamama wanakuwa defiled, wanapata watoto. Hata ukiuliza Mkenya yoyote, umeona mwenda wazimu mjamzito, jibu inakuwa namna gani? Mwenda amezaa. Huyu mtoto yeye ajui mama ni mwenda wazimu. Saa zingine hata anaweza pewa uji moto ichome huyu mtoto. Hajui kuvalisha mtoto pampers. Sasa hata ninaendelea kufikiria kama woman rep huko bunge tunatengeneza sheria tuone vile hawa watu na wakienda kuripoti kwa police station, saa zingine unapata hizi cases haziendi mahali popote. Wanasema sasa huyu ni mwenda wazimu, ashapata mimba, mnataka tufanye nini? Na police station hata ukipata mtoto amepotea, uambie wacha akae hapo, watakwambia kuna mahali ya watoto wanalala, rudi na huyu mtoto juu ni wewe umempata. Wale ambao hawawezi tembea, mtu akikuja kumdefile hakuna mahali anakimbia, anapatiwa tu hiyo dose pole pole, na si kwa kupenda kwake. Haya, kuna wale hawawezi ona na kuzungumza. Sasa kama mtu amekukujia huwezi piga nduru. Hawa watu wako na shida mingi sana. Hata sasa hivi vile kuna floods, hawawezi piga simu waseme please come and help us.
No one, hizi changamoto zote ziko hapa. Kama leo sasa 16 days za GBV tulianza jana. Huku tumekuja kuambia wakina mama, tafadhali wacha kuchapa wazee. Na pia kuna wazee wanachapa akina mama, iko vice versa. Hawa watu wasipofunzwa, kukufa kutakuwa kwingi kwa watu wetu, na mkiingia mnaanza kuongea hizi cases kwanza huku reserve, wanasema hiyo sio kitu ya kupeleka kwa polisi, hii ni kitu tunaongea kama wazee, tunachinja ng'ombe, tunasahau hiyo maneno. Watu wetu wanaumia namna hiyo.
Asante sana. Nataka tu kuzungumza na wa mwisho hapo ambaye ni kijana mwakilishi wa vijana, atuambie tu, tunafahamu kwamba vile vile kuna vijana ambao wanapitia changamoto si haba, hususan wale ambao wanaishi na ulemavu. Je, unaona kwamba wanapata hamasisho vilivyo wakati huu?
Kwa majina ninaitwa Paul Orosi Onyingwa, ni mwakilishi wa vijana kutoka wadi hii. Ningependa kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba kwanza, kutokana na mama kaunti wetu Mama Doris Donya Toto ambaye tulimchagua, tumeona mwangaza tangu aingie ofisini. Ni mama ambaye ameng'ang'ana na vijana, ni mama ambaye ameng'ang'ana na vijana, ameshughulika nazi na hata ili jambo la uteke, the female genital mutilation, mambo ya wasichana ameng'ang'ana nalo mpaka sasa kaunti ya Kisii sisi ndio tulikuwa tunajulikana ya kwamba tunakeketa wasichana, lakini tangu mama alipoingia ofisini mpaka sasa ili neno limesikwa katika kaburi la sahau. Kwa hivyo tunamshukuru mama, na bado tano ijayo tena tuko nyuma yake.
Asante sana. Na Mashirima, tutakuwa tukiachia hapo kwa sababu kuna vikundi mbalimbali pia tunatarajia kusikia kutoka kwao, hususan wale ambao ni hao walemavu. Kuna wale ambao wasio na uwezo wa kuona pia, tunawatarajia hapa tuweze kusikia wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku ya leo. Kwako studio tena Mashirima.
Naam, shukran Crispin, tumewasikiza hapo na haswa huyo mama ambaye amezungumza hapo akitaja masuala kadha wa kadha kuhusiana na wale walio na ulemavu na hawana mtu wa kuwaangalia. Bosire, nadhani ulikuwa unamsikiza kwa makini, haswa akizungumzia mama ambaye ni mwenda wazimu tunavyosema kwa lugha ya mtaani, kwamba ni mwenda wazimu, amepata ujauzito, amepata mtoto, mtoto hajui kwamba mama hayuko sawa, lakini mtoto akipelekwa katika kituo cha polisi kwa mfano, wanasema hapa hatuwezi kusaidia. Kwa hivyo wakati ambapo kuna mambo kama hayo, unafaa kuwapeleka wapi?
Asante. Huyu mama amezungumzia juu ya mama mwenye ako na ulemavu, mental disability, na pengine amedhulumiwa, amepata mtoto na inakuwa changamoto kwa sababu sasa akichukuliwa pengine polisi hawajui mahali wanachukua mtoto, lakini huwa tuko na maafisa wa watoto kwa kila sub county, kwa kila county, wanaweza saidia, wanaweza chukua hao watoto hata kwa children's home mahali wanaweza wekwa kwa muda fulani kabla kusaidiwa. Wanaweza tafuta pengine ma relatives wa huyu mama, pengine wanaweza saidia huyu mtoto, lakini haswa mtoto anaweza chukuliwa children's home mahali anaweza saidiwa kwa muda fulani. Yeah.
Na Esther, kuna hili swali ambalo lilikuwa limeulizwa awali. Yule mama alikuwa anasema kwamba mtoto wake alikuwa amefanyiwa ukaguzi alipokuwa na miaka 4, akaonekana kwamba ana tatizo la kusoma na kuelewa. Sasa amemaliza KCPE, amepata alama za chini. Aendelee na mkondo huo huo, akubali aende katika shule ya sekondari ama itakuwaje? Manake hata alipofahamu kwamba mtoto ana ulemavu hakutaka kumsajili katika zile shule special. Afanye nini?
Okay. Mzazi anapopeleka mtoto kwa ukaguzi na anapatikana ya kwamba ako na lile tatizo la kusoma, maswali ambayo wazazi hujipata nayo ni kwamba huyu mtoto nimpeleke shule spesheli ama aendelee na huu mkondo wa kawaida. So sana sana tunasema mtoto kama ni tatizo la kusoma ambalo labda sio, halina uzito sana, sababu pia hizo tatizo za kusoma Huanga zina degrees, tunasema mild, moderate, severe, profound. So kuna wale watoto ambao ule ugumu ama lile tatizo la kusoma ni tatizo ambalo mtoto anaweza saidika hata akiwa kwa ile shule ya kawaida. Lakini lile changamoto tuko nalo ni kwamba huyo mtoto hata anapoendelea kusoma kwa hii shule ya kawaida, walimu wetu hawana ule ujuzi wa kusaidia ule mtoto. Sababu utapata ya kwamba ule mtoto lazima ile mafunzo yake ikue na tofauti kidogo na wale watoto wengine. Sababu ule ni mtoto ambaye atahitaji muda zaidi, sababu haelewi ama hashiki mambo kwa haraka kama wale watoto wengine. So anahitaji kuongezewa ule muda, na sana sana huyu mtoto anahitaji ule ubinafsi, ile one on one, individualized planning. So kama darasa liko na watoto 20 ama 30 ama 50, mwalimu anapofanya ule mpangilio wa kufunza, lazima huyu mtoto amfikirie kama mtoto binafsi, ya kwamba labda hayuko katika level ya wale wengine, so labda ako nyuma kidogo. So mwalimu anahitaji kupatia huyo mtoto ile individualized attention. Kama ni wale wako na hizo tatizo za kiakili, neurodevelopmental, brain ndio inakuanga maumbile yake iko tofauti. Kwa hivyo ile mafunzo ambayo mwalimu atafunza huyo mtoto lazima itarget ile tatizo iko kwa brain, ndio ile brain iweze kushika hiyo masomo. Sa unapata ya kwamba walimu wetu hawana huo ujuzi, na hata kama wako nao, kama darasa ni kubwa, watoto ni wengi, hana ule muda wa kusaidia huyu ambaye anaachwa nyuma. Lakini ule mzazi, mawaidha yangu ni ya kwamba asipeleke mtoto special school. In fact, katika zile shule zetu za sekondari hatuna shule yoyote ambayo ni ya learning disabilities. So utapata ya kwamba zile shule speciali ziko ni za school for the deaf, school for the blind, school for the physically handicapped, lakini hatuna zile specifically za wale ambao wako na ulemavu wa kusoma. Na hiyo gap sana sana imejazwa na zile shule za watu kibinafsi, private schools tunazo ambazo zinasaidia hao watoto.
Naam, Bwana Anyenda, hilo hilo swala ametaja jambo lenye uzito hapo kwamba ndiyo ni vizuri kwa watoto walio na ulemavu wa kusoma kuwepo kwenye shule na watoto wengine. Lakini kuna hizo changamoto ambazo amezitaja. Je, kama baraza la watu wanaoishi na ulemavu ni hatua gani ambazo mmechukua ili kuimarisha swala hili liweze kuwafaidi watoto kama hao?
Asante. Sisi kama National Council kuanzia mwaka uliopita tulianzisha program mpya ambayo inaitwa Autism and Related Developmental Disabilities. Na program hii haswa tukapata allocation ya fedha kutoka kwa serikali shilingi milioni 100. Na katika program hii lengo letu haswa kwanza kabisa ni kuhamasisha wananchi ili waweze kutambua ulemavu kama ule mwenzangu Esther ameongelea. Na jambo lingine ni kwamba katika hii program kuna ile tunaita early identification, ya kwamba tutakuwa tuna support ile early identification, na pia kuna ile tunaita kupeana usaidizi kwa ile tunaita therapies. Kuna speech therapy, kuna physiotherapy na kadhalika, ili hawa watoto wakaweza kutangamana na watoto wengine. Ukiangalia mpango wetu wa zamani kabla hii program ya autism kuweko, tulikuwa na program ambayo ilikuwa ina target disability in general. Inakuta kuna wale special disability kama vile Esther amezungumzia ambao wanahitaji, mahitaji yao ni special. Kwa hivyo tulikuja na hii program ili tuweze kuhakikisha kwamba wale pia wameweza kufaidi katika huduma ya serikali. Mbali na hayo, katika hii program pia tutakuwa tuna support institution, yani mashule, ili wakaweza ku enroll Wanafunzi walio na ulemavu kama vile Esther amezungumzia wale wa autism na other related developmental disabilities. Naam.
Na kuna jumbe moja hapa kidogo ni kama ni kwa sababu haoni. Anasema hawa wageni umewaleta wanaongoza watu wanaoishi na ulemavu, lakini nikiwatazama hawana ulemavu. Hiyo inaonyesha kuwa tumetengwa. Anyenda, ningependa umjibu.
Nitajibu. Kwanza kabisa ningesema mimi kama Francis Anyenda niko na ulemavu wa physical disability. Natumia mikongojo kutembea, labda nitainua hivi kama utaiona. Na katika National Council for Disabilities walemavu ambao tumeajiri ni 40%. Kwa hivyo tumeenda zaidi kuliko ile idadi inaruhusiwa ya 5%. Na nilivyosema ni kwamba tunazidi kuhamasisha mashirika mbalimbali yakaweza kuajiri walemavu ili tuweze kufikia ile 5% ambao inaruhusiwa katika katiba na katika sera zetu mbalimbali.
Naam. Na kuna mwingine hapa anasema kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari jicho langu la kulia lilipofuka, nikajiandikisha kama mlemavu. Mwezi wa 4, sijui kama ni mwaka huu pia, mguu wa kushoto ulikatwa. Je, inahitajika nijisajili kama mlemavu tena?
Ndiyo, kwa maana katika ile kujisajili tunasema kwamba huyu ni mlemavu wa physical ama mental ama whichever. Kwa hivyo ni muhimu kujisajili kwa sababu nilisema kwamba sababu ya kusajili ni kuwezesha sisi kuhakikisha kwamba tumetoa huduma ambazo zinakufaa wewe kama mlemavu. Kwa hivyo kama una jicho pia, hiyo sasa inaitwa multiple disability kwa sababu kuna jicho na kuna pia mguu. Naam.
Aha. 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 Kuna mwingine anasema mbona KRA hulazimisha tax exemption certificate kuwa renewed? Mbona tunalipia housing tax? Huyu ni Lambert Otieno Oyo. Anasema yeye ni mwanachama wa walemavu, hata ametuma namba yake ya kadi.
Housing tax kama tunavyojua ni tax ambayo ilikuja juzi juzi na kila mtu anailipia.
Naam.
Hata mimi kama mlemavu nailipia. Kama nilivyosema mbeleni, KRA inapeana exemption kwa income tax. Lakini wakati housing tax ilipokuja ilisemekana kwamba kulingana na sheria kila mtu ni sharti alipe hiyo ushuru ama housing levy. Kwa hivyo kwa wakati huu kama tunaendelea kujadiliana na KRA tuone kama itaweza pia kuhusishwa na ile income tax. Itabidi tuendelee kulipa kwa wakati huu.
Naam. Mwingine hapa anasema na ni swali ambalo limejirudia mara kadhaa kutoka watu tofauti tofauti kwamba huyu anasema mimi nina mtoto mlemavu nilimsajili Januari kwa ofisi ya NCPWD katika kaunti ya Kajiado na sijapata kadi hadi wa leo. Nitasaidika vipi? Huwa inachukua muda gani kabla mtu apate kadi?
Naweza kusema hivi, nafikiri wakati nilipokuwa nikianza kuzungumzia kuhusu mambo ya usajili nilisema kwamba kwa wakati huu tunaondoka katika ile ratiba ya kupeana kadi. Tunasema kwamba wewe ingia katika eCitizen platform, uende kwa akaunti yako ukajisajili pale. Ile inatakikana una upload ile assessment report, na once ukishafanya hivyo unafanya ile tunaita self registration. Kwa hivyo kuanzia leo hatakuwa tunafanya hiyo registration kwa sababu itakuwa self registration kupitia eCitizen platform.
Naam.
Kawaida haistahili ichukue muda kupata hiyo registration, kwa maana ukiwa ushafanya assessment katika ile county hospital ambayo nimetaja, hiyo assessment report inapelekwa kwa Director of Medical Services katika county, ambao akisha sign the same same day waweza kusajili na ofisi yetu na ukapewa hiyo registration.
Aha.
Naam.
Aha. Kuna hili swali na Bosire nadhani. Ni njia gani caregiver hupata pesa za mtu ambaye ni memba lakini amefariki na ako na pesa kwa benki? Mtu ambaye alikuwa anaishi na ulemavu akafariki, huwa mnawaondoa kwa system Kivipi? Na kama kulikuwa na pesa zilikuwa zimetumwa kabla afariki na hazijachukuliwa, zinapatikana kivipi? Na kama nimemwelewa sawa.
Pesa ya walemavu huwa inachukuliwa na caregivers, wale wanawasimamia walemavu, na hiyo pesa huwa wanapokea. Tunashukuru serikali kwa sababu kitambo ilikuwa inalipwa baada ya miezi miwili, lakini wakati huu vile rais alisema wanatakiwa wapewe pesa kabla wafanyikazi wa serikali kupata pesa ya mshahara yao. Kwa hivyo wakati mlemavu amekufa, hiyo pesa inatakiwa isimamishwe, sio mlemavu peke yake, lakini hizi pesa hao watu, hivi vikundi vyote, mtu mwenye anatakiwa kupata pesa akikufa, hiyo pesa inatakiwa isimamishwe.
Isimamishwe.
Yeah.
Aha. Hai, mtazamaji, nataka tuelekee katika kaunti ya Meru ambapo Gregory Muriithi yupo aweze kuchangia mdahalo wetu. Gregory, uwanjani wako.
Shirima, niko kaunti ya Meru ambapo tunapozungumzia vikundi ambavyo vinapitia labda dhuluma za haki zao. Mmojawapo hizo vikundi ni basi ni wale wazee ama wale wakongwe katika jamii, haswa vijijini, ambao mara nyingi huonekana kama wametelekezwa na ile jamii na labda kuweza kutopewa hadhi isiyofaa ama hadhi ambayo si ya kiwango chao. Na hapa nilipo katika kituo kimoja ambacho kama unavyoona nyuma yangu, basi hawa ni wale wazee ambao wameweza basi kuokolewa na kuletwa katika mahala hapa na kuweza kupata matunzo spesheli. Na basi kwa kifupi tu niweze kuzungumza na mmoja wapo ambaye kwa kifupi najua utaweza kuzungumza kwa Kiswahili. Labda niambie jina yako na uniambie ni hali gani ambayo uliweza kupitia kule nyumbani kabla ya kuja hapa.
Naitwa Rose Nyoroka.
Naam.
Mi ithina itumire mbija kwa Mama Africa.
Kiswahili kwa Kiswahili ni nini likutoa kule nyumbani?
Ndauma nara nyumba nja nontu bwa kwaga kwambia kukaa. Nakosa kwa kukaa ngakuja hapa kwa mama. Alafu tunakaa na mama, mama nasaidia mimi. Hakuna nyumba huko, hakuna mashamba. Sasa ngakuja akakaa na mimi.
Ulikuwa na shamba na shamba ilienda wapi?
Shamba inachukuliwa ni mwanamke moja, akanyang'anya wengine, akaenda naye. Sasa mimi hakuna shamba.
Labda unapokuja hapa, unapoangalia ile jamii yenye umetoka, unahisi kwamba wanakudhamini ama walikutenga tu?
Hapana, ananyang'anya. Akanyang'anya hao wengine.
Kwa hivyo mkuwa wazee, hizi changamoto jamii huwa inawashughulikia?
Mimi nabashughulikia aende, hakuna nguvu. Nakosa nguvu.
Naam, asante sana. Asante sana. Basi kwa kifupi kama ulivyosikia hapo Mashirima, basi ni huyo mmoja wa wale wa Kongo ambaye kwa kifupi naweza kuzungumza kwa Kiswahili kutueleza, lakini ninaye mmoja ambaye anafanya shughuli nzima ya kuweza karibia hapa, anayefanya shughuli nzima ya kuweza kushughulikia hawa Wakongo ambao wako mahali hapa. Niweza kuungana naye kwa kifupi tu, labda tuanzie na jina, uniambie jitihada gani umepiga kuweza kuwaleta pamoja na kuwaokoa hawa Wakongo ambao wako hapa siku ya leo.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Jafet Kirimi, mmoja wa co-directors wa Mama Africa Home for the Elderly. Hii kituo tulianza miaka 6 iliyopita kupitia changamoto zile tuliona Wakongo wanapitia. Hapa katika hii mboma ya Mama Africa Home for the Elderly kuna Wakongo mara mbili. Kuna wale Wakongo tulianza nao kabisa, ni wale ambao hawajaiolewa, hawajaipata watoto, wanapitia kama mmoja wao ameongea saa hii wakiwa 6. Na tukaendelea kuwasaidia na kuwafuatilia. Juu wengine wanasema hawana mahali ya wakuli mzuri, hawaangalii kimatibabu. Sasa saa ile wakikuja hapa at least kuna watu wa kuangalia. Na kuna kikundi kingine saa ile tulianza, kuna wengine watoto wao ama jamii zao wako mbisi, ama tuseme wako kazi mbali Nairobi wapi. Sasa wakaona afadhali wanawaleta mahali kuna hii nyumba ya wazee, ndio wanaweza kuhudumiwa pamoja.
Na labda tunaposema hii kwa kifupi tu, jamii imewapa ile haki zao ama jamii inaonekana imewatelekeza? Kwa kifupi, kwa sababu ya muda.
Tuseme kwa ufupi, kuna vile nimesema, kuna sehemu mbili. Kuna wale soa wale wajapata watoto ama kuolewa, wanapitia changamoto sana, hawajapewa haki yao. Kama hiyo mama umesikia kutoka kwa mdomo yake amesema shamba aliachiwa. Sasa hata Mungu akimuita saa hii hawezi pata mali ya kuzikwa.
Alafu ile 2,000 wanapewa na serikali haitoshi juu gharama ya maisha imeenda juu. Kwa hivyo ningeomba, kuna wale wengine hawana changamoto, changamoto iko kwa watoto ama familia juu hawana time, kwa hivyo wanawalete hapa. Kwa hivyo ningeomba kama ni wao, unasikia shamba yao imeenda, kupitia serikali administration iweze kuwasaidia ndio haki yao ipatikane.
Naam, asante sana. Asante sana. Basi kama ulivyosikia, basi hiyo ni yale masuala ya haki kwa wale wakongwe ama wale wazee katika jamii ambao ni kundi moja speciali ambalo linaonekana labda kudhulumiwa kwa njia moja ama ile nyingine, katika mada yetu ya siku ya leo ambayo ni mada kwenye haki ya walemavu na zile vikundi spesheli. Basi tuweze kuelekea mapumziko kwa kifupi, tukirejea tutaweza kuendelea na mada kuhusu haki za wale walemavu na vikundi spesheli.